Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Kamishina Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Charles Kichere amewataka wafanyabiashara wa mkoa wa Songwe kutumia mashine za kielektroniki za kutolea risiti za EFD kwa kuwa mashine hizo zinaweka kumbukumbu za biashara zao na kuwawezesha TRA kuwakadiria kodi stahiki isiyo na manunguniko. Kamishna Kichere ameyasema hayo alipozungumza na wafanyabiashara wa mkoa wa Songwe akiwa katika ziara yake ya kukagua matumizi ya mashine za EFD pamoja na mambo mengine katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini.
Wafanya biashara, niseme kumekuwa na changamoto sio hapa, sehemu zingine pia katika matumizi ya mashine za EFD. Watu wanasema hizi mashine sio nzuri, zinafanya tulipe kodi kubwa. Sio kweli. Hizi mashine zinatumika kuhifadhi kumbukumbu zako za mauzo. Ni kama ile risiti ya zamani ya mkono uliyokuwa unakuwa nayo unaandika, lakini sasa tunasema andika kwenye mashine za kielektroniki ili tuweze kujua mauzo yako ni kiasi gani na TRA waweze kujua mauzo yako ni kiasi gani. Kwa hiyo nisisitize ndugu zangu, tuzitumie hizi mashine, zinakusaidia wewe na zinasaidia TRA na serikali kwa ujumla.
Hali kadhalika, Kamishna Kichere amewaonya wafanyabiashara wa mkoa huo kuacha kufanya udanganyifu katika kutoa risiti zenye bei pungufu kuliko kiasi cha pesa ambacho mteja amelipa, kwa kuwa huo ni ukwepaji wa kodi na atakayebainika kufanya hivyo atatozwa faini kwa mujibu wa sheria za kodi.
Tuna taarifa michezo inayofanyika sio mizuri. Mtu anakuja kununua kitu cha shilingi 200,000, unasema nitakuandikia 50,000. Hiyo si sahihi, kwa sababu ukikamatwa hutumii vizuri, kuna faini zake. Hizi faini mnaziona ni kubwa, lakini lazima ziwepo faini ili watu waweze kutumia mashine vizuri. Ukikamatwa utoe risiti wakati una mashine, faini yake ni milioni 3 mpaka milioni 4.5. Sasa tukianza kutozana kodi milioni 3 mpaka milioni 4.5, nadhani mtaumia.
Naye kamishna wa kodi za ndani wa TRA Bwana Elijah Mwandumbya amesema kwa wafanyabiashara wadogo ambao mapato yao hayazidi shilingi milioni 20 kwa mwaka ambao wamenunua mashine za EFD hawatalipa makadirio yao ya kodi mara watakapokadiriwa na TRA, isipokuwa kodi ambayo watapaswa kulipa itafidia gharama ya mashine hizo.
Kwa mfanyabiashara yule mdogo ambaye mauzo yake kwa mwaka hayazidi milioni 20, ambaye kwa utaratibu wa makadirio anakuwa kwenye yale makundi labda 150,000 kwa mwaka, 318,000, 542,000 ama 862,500. Watu hawa wanaponunua mashine ya EFD, makadirio haya yanapaswa yatolewe kwenye ile gharama ya kununua mashine ya EFD. Kwa hiyo anakuwa amelipia mashine ya EFD, anakuja ofisini kwetu anakadiriwa. Anapokadiriwa ile kodi hailipi ili kufidia ile gharama ya EFD aliyonunua.
Nao wafanyabiashara wa mkoa wa Songwe wamemweleza kamishna mkuu wa TRA juu ya changamoto ya kutokupata huduma kwa wakati toka kwa mawakala wa mashine za EFD pindi mashine hizo zinapoleta hitilafu, ambapo sheria inawataka mashine iwe imetengemaa ndani ya saa 48.
Vituo vya mafuta ni vingi, mlishatufungia mashine hizo za EFD, lakini tatizo lililopo kubwa kwenye hizo mashine, ikiharibika Na mashine zinaacha kuuza mafuta pale, na muda mwingi unaweza kukuta tukipoteza muda kuja kutengeneza, hata tukitoa taarifa inakuwa ni matatizo kidogo, huwa hawaji muda mwafaka. Kwa hiyo tunapoteza, nyinyi mnapoteza mapato na sisi tunapoteza vile vile. Ndio maana nataka niulize, je, hakuna njia nyingine vile mlivyofunga mkaturuhusu labda mkatupa mashine nyingine ya hiyo hiyo EFD, baada ya kusema imekata labda iendelee kuuza ile tu tunatolea ile pale, kwa sababu hapo sasa tunaumia.
Changamoto za hizi mashine si sahihi sana kwa sisi tunaofanya biashara. Tatizo ni upatikanaji kwanza. Napata mashine hizi kwa mfumo ambao pengine tunaelekezwa na viongozi wa TRA kwamba wale ndio mawakala wa serikali wa TRA ambao wanatakiwa kutoa mashine. Unapoipata mashine ile, cha kwanza huna elimu nayo. Kwa wafanya biashara ni changamoto. Wafanya biashara si wote wana elimu.
Mkoa wa Songwe ni mmoja wa mikoa iliyovuka malengo ya makusanyo katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka wa fedha 2017-2018 kwa kukusanya mapato zaidi ya 100%.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu,